Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo nataka nikwambie kwamba muda mwingine kipindi kile umeachana na mpenzi wako ukaingia kwenye mahusiano mapya, una uwezo wa kupata madhara makuu mawili, na usipokuwa makini unaweza ujikute unapotea kabisa, au ukikaa vizuri pia unaweza ukute unaweza kuokoa maisha yako. Sasa hebu tuangalie madhara makuu mawili ambayo utayapata baada ya kuanzisha mahusiano mapya. Kitu cha kwanza ni madhara kwenye hali yako ya afya ya akili. Sasa nikiwa na maana gani? The impact on your mental health. Hii ina maana gani? Baada tu ya kuachana na mpenzi wako unajikuta kwamba unahitaji uingie kwenye mahusiano mapya, lakini jiulize maswali kwamba je, haya mahusiano mapya ni kwa ajili ya kutengeneza mfumo mpya wa maisha yangu, wa hisia zangu, akili zangu, au ni kutaka kuepuka maumivu fulani? Ukiwa ni mtu ambaye unaingia kwenye mahusiano hayo kama ni kitu ambacho ulikuwa unakihitaji, basi utakuwa ni mwenye furaha na utafanikiwa. Lakini ukiwa ni unaingia kwenye mahusiano mapya yale kwa ajili tu ya kukwepa maumivu fulani ya kihisia, ina maana kitu ambacho kitakuja kutokea kwamba utajikuta unakuwa stagnant, huwezi ukawa huru, cha kwanza. Lakini pia unaweza ujikute hauwezi ukajifunza kitu kipya, cha pili. Lakini cha tatu, unaweza ujikute muda mwingine una stagnate, yani huwezi ukafanikiwa ukaendelea. Kumbuka, unapoachana na mpenzi wako na ukawa mwenyewe, ni rahisi sana kuanza kufikiria, kuangalia, kujifanyia tathmini, kufocus, ni mambo gani uboreshe, ni mambo gani ufanye. Lakini unapoingia kwenye mahusiano mapya, ina maana hautoweza kugusia ule udhaifu uliotokea na kufanyia kazi. Kwa hiyo utajikuta unaishi maisha yale yale ambayo yalikuwa yamezoeleka, na huenda ukiingia kwenye mahusiano mapya upeleke tabia zile zile na uje uharibu kabisa. Lakini pia madhara ya pili ni kwenye upande wa mpenzi wako. Ni kama na yeye anaingia kwenye mahusiano, kama ni kitu ambacho kilikuwa kinamfurahisha au ni kitu ambacho na wewe na yeye mlikuwa mmepanga kwenda kufanya kitu cha maana, it's okay. Lakini ukiingia wewe kwa ajili ya kuponya maumivu ya kuachwa, ina maana utakuwa unampuuza kihisia. Ni rahisi sana muda mwingine kuforce mambo ambayo yalikuwa hayawezekani, kwa sababu muda mwingine utakuwa unamtesa kihisia, kwa sababu unamwaza ex wako, haumfanyii vitu vya msingi, na hapa atazidi kuumia. Kwa hiyo ndio maana muda mwingi sana unakuta zile rebound relationship huwa hazidumu, kwa sababu unakuta huyu mhusika ambaye alikuwa ameachika, ina maana anaingia akiwa na mawazo ya ex wake, lakini yule anayekuja kuwekwa kwenye mahusiano, ina maana habi fulfilled, hatimiziwi haja zake za msingi. Kwa hiyo unakuta nyote mnaathirika. Ndio maana asilimia kubwa ya rebound relationship huwa stay long, zinakuja kuathirika, kuumia na kuvunjika, na mwisho wa mwisho unakuta kila mmoja anaishi maisha yake. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.